Bana, hii ni Ga Power TV Online. Tuko pamoja na kijana hapa anaitwa sijui anaitwa nani kwa sababu ni mara nyingi sana nakutana naye, lakini nazidi kumuona hivyo hivyo tu kama kawaida. Labda anaweza akajitambulisha kwa jina, sijui anaitwa nani.
Ya, ndio mi naitwa Wile, ndio. Lakini pia mi nimesikitika sana kuona kwamba unasema nipo na kijana mmoja kati mkubwa wako kabisa unanijua. Ila nashukuru sana kwa kuweza kukutana na wewe mtangazaji.
Ya, ni kweli kabisa. Unajua ni muda mrefu sana tunaonana nini, lakini hivyo tu tulikuwa hatueleani sana. So kitu ambacho kinanifanya niwe hapa na ni kae mbele yenu kumuoji na kumuuliza kijana hapa ni kuhusiana na namsikia sana mitaa ya GA Clarkston, namsikia sana ana tamba sana kwa mambo ya wanawake, so labda anaweza akatuambia neno moja mbili tatu kuhusiana na mambo kama hiyo, kwa sababu naona kama kila mtu anamuongelea sana, sijui unasemaje?
Oh, kwanza ngoja niseme tu kwamba nyi watangazaji, mimi najua nyi waga ni wapelelezi na mambo ya ushelawadu sana.
Sio hivyo sio hivyo bro. Ni kwa sababu tu tunataka tujue, kwa sababu unajua watu wengi sana wanakuzungumzia na wanakuongelea sana, hivyo tunataka tuelewe nini zaidi ambacho kinafanya wewe unakuwa yani unaburuza sana hapa, kwa maana naona kama kila mtu nikimwambia kuhusiana na vipi sijui nini Willy nani Willy jamaa, huyu jamaa ni hivi, so unatakiwa utuambie labda kipi ambacho labda kinafanya iwe hivyo.
Oh, mimi ni mtu mzima sasa hivi, nina mke, ya nina familia.
Na kwa nini watu wanakuongelea? Wewe una mke una familia, kwa nini watu wanakuongelea kuhusiana na mambo kama hayo ya wanawake?
Hilo swala mimi silijui. Hivi ndo mara ya kwanza silijui kabisa.
Au ulijui? Okay, labda unaweza ukatuambia ni njia gani ambayo unatumia ili kumpata mwanamke?
Njia ambayo nimeitumia kumpata mke wangu,
Tunasema tu kuhusiana na, tunajua tena si wewe kama wewe hivyo ninavyokujua na unavyoonekana kwa watu na watu wanavyokuongelea kuwa una wanawake ambao unajua wewe mwenyewe unaelewa ni
sikuelewi, yes, yaani sijaelewa hata mada.
Nasemea kuhusiana na wanawake ambao wewe wanakuongelea sana. Nasikia wanawake wengi wanakuongelea kuwa yule mtu ni hivi na hivi. Sasa labda unaweza ukatuambia ni njia gani ambao unawapata wao wanawake, kwa sababu kuna wengine ambao wanahitaji kusikia na kujua ni njia gani ili nao wapitie hiyo njia.
Au wanawake kwanza ni akina nani? Na isitoshe mimi naona kama labda huenda wanaweza kawa wanatafuta wanataka brandi fulani labda.
Yaani unataka kutuambia kuhusiana na wanawake wanataka brandi kwako au unasema?
Mimi hilo swala silijui, swala la kuhusiana na wanawake sijui wanazungumzia sana, sijui naongea nao sana. Naona kama ni jambo jipya, jambo jipya kabisa yani. Kwanza sikutegemea kama unaweza kuniuliza swali kama hilo.
Si tunataka kujua kwa sababu ujue kuna wanaume wengine ambao hawanaga kile kitu kuongea na mwanamke ama kuongea na mwanamke, yani kujua jinsi gani tu ya kumuelekeza mwanamke. So labda unaweza ukaongea jambo fulani ili labda wakuelewe, kwa sababu wapate picha fulani.
Ah, huko mimi nishatokaga.
Yeah, okay. Ushatokaga huko, lakini tunataka tujue mke wako ulimpataje na labda uliwahi kuongea naye aje ili uwe na mke pale kama hivyo.
Ho, kiukweli mimi nilikutana na mke wangu, nikapendezwa naye na nilimfurahia sana. Akatokea kunielewa, alivyonielewa tukaongea, akasema karibu nyumbani, nikafika nyumbani, nikaongea na wazazi. Basi swala hilo wakalifurahia. Baadaye nikaona nimchukue.
Okay.
Mbona unanitolea maiki mapema?
Naona labda unaongea unakata, unaongea unakata, so nataka nikupe challenge kidogo, challenge kidogo. Unasemaje?
Yeah.
Unasemaje labda kuhusiana na hiyo kitu?
Ni sawa tu, ni sawa, ni wewe tu.
Ya, labda unaweza ukaniambia ni wanawake wangapi ambao sasa hivi ushawahi kuwapitia mpaka ukafikia kumwoa mke wako?
Nadhani ni mke wangu tu peke yake.
Unaweza ukaniambia mpaka sasa hivi kwa umri huo ni mwanamke wako tu huyo ambao umemuoa ndo ambao upo naye?
Ya, ndio.
Na vipi kuhusiana na family, ni mshatengeneza au ni aje?
Family kiaje?
Labda kuwa na mtoto au?
Yeah, sasa hivi nipo na mtoto mchanga anaitwa Esther na nasubiria kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili ya mimi na mke wangu kutengeneza familia iwe kubwa. Basi ni hivyo tu.
Na vipi kuhusu mtoto wako sasa hivi ana miaka mingapi au siku ngapi?
Na mtoto bado mchanga sana, ni wa kike. Mimi najua unapeleleza, ni wa kike.
Na vipi kuhusiana na kuongeza mwingine? Una mpango gani sasa hivi?
Oh, unajua Marekani uzazi wa mpango lazima ufanye kazi, na hapa ni kazi tu. Ushakuwa na watoto wengi ndani ya nyumba, alafu baadaye unakuwa haujui ufanye nini, uende wapi. Kesho nakuta ni misukosuko mitupu tu.
Sasa uende wapi wakati unajua hii Marekani nini? Kila kitu unajua watoto kidogo wanakuwa wanasaidiwa nini, michango kidogo kidogo.
Kawaida kabisa mtu kama mtu hutakiwi kuishi kwa ajili ya misaada. Haswa haswa mwanaume ni lazima upange maisha yako peke yako binafsi. Japokuwa mengine yanaweza katokea hapo nyuma, lakini lazima wewe uishi kujiamini.
Okay, na vipi kwa sababu nasikiaga sana hapa Marekani kuna watu ambao wanapenda sana kuzaa kwa sababu ya ile tax. So labda wewe unaweza ukaniambia aje?
Oh, unajua kila mtu ana dhamira zake katika maisha yake, lakini mimi sidhani kama naweza nikiishi ninafikiria hivyo. Yeah.
Ya, kwa sababu unaona wengi sana wanapenda tuzae kwa sababu tax ikifika tunafanya hivi tunafanya hivi, so ndio maana nikakuuliza hivyo. Na vipi labda unafikiriaje kuhusiana na familia yako?
Kiaje yani kiundani niambie.
No, nauliza kuhusiana na familia yako kama vile gisi uko na mke wako, unafikiriaje kwa sasa hivi, labda utaongeza mtoto kwa sasa, kwa huu mwaka au ni mwaka mwingine tutarajia?
Hayo ni mambo ambayo yananihusu mimi na mke wangu kuyazungumzia. Yaani hayo huwezi kuyazungumzia hapa kiukweli.
Ndiyo, sio mbaya, lakini tunataka tujue. So unajua tena mashabiki wanataka kujua kuwa yule yule mtu wenu anataka kuongeza tena au
Kifupi tu ni hivyo. Hiyo ni swala ambayo mimi na mke wangu tunapaswa kuliongelea. Na sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akanipangia uzazi mimi pia.
maana unataka kunimaanishia kuwa mke wako anakubeba sana au ni aje?
Lazima mke wangu anibebe. Mke wangu anakosaje kunibeba? Ule ni mke wangu, watoto wangu. Unajua kuna watu wanaweza kujitokeza, oh mke wako anakufuga, oh mume wako anakufuga. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinatokeaga kati ya mahusiano au kati ya ndoa. Na hilo ni swala ambalo huwa linaleta utata na linaleta ugomvi ndani ya nyumba. Ukisikiliza hivyo ujue unaumia.
Kwa hiyo unakubaliana kuhusiana na hiyo kufugwa au ni aje?
Eh bwana, nasema hivi, hilo swala atakayeliongea hivyo basi ajue lipo hivyo, lakini halipo hivyo kwa wale ambao wanaona ukweli halisi wa maisha ya mimi ninavyoishi na mke wangu.
Okay, tunafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu tulisikia wanakuongelea mada mingi sana mingi sana kuhusiana na hicho kitu, lakini kwa jinsi unavyoambia watu, yani vitu vya kufurahisha sana. Hivyo niseme tu neno moja kwa mashabiki wa Ga Power TV ambao wanakusikiliza.
Siwezi nikaongea neno moja mbele ya mashabiki na kati ya sijamaliza, bado sijamaliza kabisa.
Okay, labda una mada nyingine ambao unataka kutuletea, labda kuna mchepuko ama nini?
Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba unajua sehemu ambayo watu wanapendana, watu wakiona mtu na mke wake wanaishi vizuri, wanaanza kuleta chokochoko za kutaka waachanishe watu. Hawataki kuona mtu na mke wake wanacheka, mtu na mke wake wanaishi wakifurahi, hawataki kuona yani.
Okay. Hiyo ni mada.
Hivi unaona mimi nilivyo nafanana kuwa mfugo kweli? Nafanana mfugo.
Hilo sio swali la kuniuliza, labda ujaribu kuuliza mashabiki, mashabiki wako watakujibu kutokana na comment zao.
Mimi sijui kwamba niseme namna gani, lakini ukiona watu wanapendana na wako vizuri na ndoa inashamiri inavuta, basi sehemu hiyo lazima wambea na wanafiki watazungumzia hivyo. Kifupi tu ni kwamba mimi sio mfugo na wala sifanani na mfugo wote ule ukiangalia. Na mke wangu nampenda, ananipenda, tunaishi maisha mazuri, na ndio maana watu wanaongea kwamba ananifuga.
Kwa hiyo hao wambea unawaambiaje?
Na wengine wanasema kwamba mimi mke wangu sijui namfuga. Wambea liwachome tu, waendelee kuongea.
Inaonekana hao wambea wenyewe unawajua, mnajuana.
Mimi siwajui, ni swala ambalo umelileta wewe peke yako mbele ya kamera, unaniuliza maswali kama haya. Kwa hiyo
No, kama nilikuuliza swali ni kwa sababu nilitaka nijue, lakini pia ulinifurahisha kwa kuniambia kuwa haujamaliza na mada ambayo ulileta ni hiyo. Ndio maana nikakuuliza hao wambea unawafahamu labda mmoja baada ya mwingine, kama unaweza ukatuambia ni lini labda unaweza ukaachia hiyo ngoma yako ambayo unasema hapo.
hiyo ngoma mimi nitaiachia soon tu.
Lakini pia niliitoa kulingana na hii mada ambayo ulifikia ya kuulizia kuhusu mke wangu. Nilitoa nitaka niwagusie watu ni kwa nini wanataka kugusia ndoa za watu na ni kwa nini wanataka kugusia watu wakichukua jukumu la kuoana na kuwa pamoja. Na ndio maana nilizungumzia mada kama hizo kwenye hiyo ngoma. Sio kwamba nilizungumzia mke wangu peke yake, jamii kubwa inatuzunguka. Nitaka nizungumzie ili kila mtu akisikia wimbo na umguse kabisa.
Kwa hiyo hiyo ngoma yenyewe ni kwa sababu ya jamii au ni aje?
Ya, nimeifanya kwa ajili ya kutaka kuelimisha jamii na kuelimisha kwa wale ambao wanataka kuwa wanagombanisha watu kwenye ndoa zao. Wakiona mtu na mtu anachukuana, maneno mengi, oh amwendani, oh amfanani, sijui nini na nini, maneno yanakuwa mengi sana. Na
Ya, lakini unajua mtu ambaye anaongelewa zaidi sana huwa ni maarufu sana unajua. Ya. Na kama unaongelewa ni kwa sababu watu wanaona kazi yako na wanaona kitu gani ambacho unakifanya. Labda unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hiyo ngoma yenyewe ipoje yani? Okay, tunamaliza kama hivyo bwana. Ya, tuko na Alfani OG hapa ya na nyuma kamera.